Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Sala wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharh ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah. Na leo tunaendelea, bado tuko katika maudhu ya arkanu sala, nguzo za sala, katika nguzo ya at-tashahhud al-akhir. Waqala Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman bin Hasan Ali Sheikh fi kitabihi Minhaj at-Ta'sisi wat-Taqdis. Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman bin Hasan Ali Sheikh katika kitabu chake kinachoitwa Minhaj at-Ta'sis wat-Taqdis kuna maneno mazuri sana ambayo anayasema. Katika kikao kilichopita viwili, cha kwanza tulitaja kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kuhusu masala ya at-takfir, kukufurisha. Kisha tukataja kauli ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na kuna na hii kauli ya Sheikh Abdul Latif bin Abdurrahman bin Hasan asema katika kitabu chake kinachoitwa Minhaj at-Ta'sis wa Taqdis, asema wa Sheikh Muhammad rahimahullah min a'zami an-nasi tawaqqufan, na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Allah amrehemu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba waliokuwa na tahadhari kubwa sana, wa ihjaman an itlaq al-kufr, kujizuia mno katika kutoa hukumu ya ukafiri, yani kumkufurisha mtu. Hatta innahu lam yajzim bitakfiri aljahil alladhi yad'u ghayra Allah, hata hakuthibitisha kumkufurisha yule mjinga ambaye kwamba anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ahli alquburi au ghairihim, miongoni mwa watu wale wanaoabudu makaburi au wengineo. Idha lam yatayassar lahu man yansahuhu wa yuballighuhu alhujja, iwapo hakupatikana mtu ambaye kwamba wa kwenda kumnasihi au kumfikishia hoja, allati yukaffiru tarikuha, ambayo anapokataa kuonekana kuwa kafiri. Qala fi ba'dhi rasaili, amesema katika baadhi ya barua zake, katika risala zake amesema, wa idha kunna la nuqatilu man ya'budu qubbata al-kawaz, na ikiwa sisi hatupigani na wale wanaoabudu kuba, yani jengo la kaburi, hatta nataqaddama bida'watihi ila al-ikhlas dini lillah, mpaka tuwafikie kwanza kwa kuwaomba wafanye ikhlas dini yao kwa ajili ya Allah. Fakaifa nukaffiru man lam yuhajir ilaina, basi vipi tunawezaje kumkufurisha yule ambaye kwamba hakuhama, yani hakufanya hijra kuja kwetu. Wa in kana mu'minan muwahhidan, hali yeye ni mu'min mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Waqala, na akasema, waqad suila an mithli haulai aljuhal, na aliulizwa kuhusu watu wajinga kama hao. Faqarrara anna man qamat alayhi alhujja, akaeleza kuwa yule ambaye kwamba hoja itathibitishwa juu yake, yani umesimamishwa hoja juu yake, wataahala limaarifatiha, Na akastahili kufahamu hoja kama ile, yukaffaru biibadati alqubur, basi anahesabiwa kuwa amekufuru kwa sababu ya kuabudu makaburi, baada ya kuwa ameshasimamishiwa hoja ile kwamba hii ni shirki, hii ni kufru, lakini akafanya inadi, akakataa, akaenda kuabudu, basi asema yukaffaru biibadati alqubur, huyu mtu atakufurishwa kwa kule kuabudu nini? Makaburi. Waqala aidan rahimahullah fi Misbahi Dhalam, asema tena Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu kinachoitwa Misbahu Dhalam, faman balaghathu da'watu rusuli ila tauhidillah, basi yoyote ambaye kwamba ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumwabudu Allah peke yake, wa wujubi lislami lahu, yule ambaye kwamba itamfikia huo ujumbe kuhusu kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, wa wujubi lislami lahu, na wajibu wa kujisalimisha kwake, yani ukamfikia kwake yeye, wafaqiha anna rusula jaat bihadha, na akaelewa na akajua na akatambua ya kwamba mitume walikuja na ujumbe huu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Lam yakun lahu udhrun fi mukhalafatihim, basi hatakuwa na udhuru wowote wa kuwapinga. Wa tarki ibadati llahi, na kuacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa alladhi yujzamu bitakfirihi, huyu ndiye ambaye kwamba hukumu yake ya kukufuru hukatizwa. Wakati gani? Idha abada ghaira Allah, pale anapomwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'ala ma'ahu al-andada wal aliha, na akamfanyia Mwenyezi Mungu mshirika na miungu mingine. Washeikhu wa ghairuhu min almuslimin la yatawaqafuna fi hadha, na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah pamoja na Waislamu wengine hawa sitisiti, yani hawatasimama kabisa kuhusu jambo kama hili, yani watakuwa ni wenye kuendelea kulizungumza. Wa sheikhuna rahimahullah, na shekhe wetu Amra Allah amrehemu, qad qarrara hadha wa bayyana, alithibitisha jambo hili na kulifafanua kwa uwazi, wifaqan liulamai lummati waqtidaan bihi, kwa kuwafikiana na wanazuoni wa umma huu na hata umma waliotangulia, waqtidaan bihim, na kwa kufuata mwongozo wao. Walam yukaffir illa ba'da qiyami alhujjati wa dhuhur dalil, naye Ashekh rahimahullah hakumkufurisha mtu yoyote isipokuwa baada ya hoja kusimamishwa, isipokuwa baada ya dalili kuwa wazi na kusimamishwa juu yake. Hatta innahu rahimahullah, hata hivyo yeye rahimahullah, Allah mrehemu, tawaqafa fi takfiri ljahili min ubadi lqubur, alisita, aliogopa, alisimama kumkufurisha mjinga miongoni mwa wale wanaoabudu makaburi. Idha lam yatayassar lahu man yunabbihuhu, iwapo hakupata mtu wa kumuonya na kumwelewesha. Wa hadha huwa almuradu biqauli Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, na hii ndiyo maana ya kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema hatta yatabayyana lahum ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, mpaka iwabainikie yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha hasala albayanu alladhi yafhamuhu almukhatab, basi pindi bayana hiyo itakapopatikana kwa namna ambayo kwamba anayezungumziwa anaielewa, anaifahamu, wayaqiluhu faqad tabayyana lahu, na akawa anaifahamu vizuri, basi ndipo itakuwa imembainikia. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.